Na tutambembeleza asijivunje CRDB, niende nikammalizie. Kwa hiyo ule mdomo mechi sita nini nini nini, tunakuwa tunafanya nini? Gepu linakuwa linapungua. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, sioni mtani wangu akifurukuta sehemu yoyote.
Na yeye alisema yeye safari anataka kubeba hadi kijiko, aache chochote kwenye macho yake.
Sasa ndo kama jinsi ambavyo ninavyokuambia, ndo kama jinsi ambavyo ninavyokuambia, kila mmoja ili mradi kila mmoja ana silaha zake. Wazungu wana msemo huu, he who make a gun powder must win the war. Yule ambaye anayetengeneza silaha ndiyo anayeshinda vita. Kwa maana hivi Simba Sports Club nimetengeneza silaha. Nina silaha moja inaitwa Anicet Oura, nina silaha nyingine inaitwa Libasse Gueye, Nina silaha nyingine Ndanda Kosovo huyo tayari sasa hivi tayari maji ya jioni.
Lakini hawana Pacome.
Nina silaha nyingine Tanzania inabidi tumpe sapoti kwa hali ya juu.
Ama nani?
Yani tunasema baada ya kina John Bocco, wakina Samatta, wakina nani, hatuna forward Tanzania zaidi ya Selemani Selemani Mwalimu.
Selemani.
Pale katikati tuna Yusuf Kagoma, tuna Eno Josephine Luemba. Kwa hiyo sisi tayari tumeshafanya nini? Tumeshatengeneza silaha. Kilichobaki ni kushinda vita tarehe 29 na tarehe 3. Kwa hiyo he who make the gun powder must win the war. Yule anayetengeneza silaha ndiyo anayeshinda vita, ambaye Simba Sports Club nimeshatengeneza silaha zangu, naenda kushinda vita huko ndugu yangu.
Lakini mzee wa Saluti, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans hawakuti wasiwasi, kuna Pacome Peodoh Zouzoua akiwa anaimbwa sana kwenye michezo mingi ya Simba ameonekana kuwa yeye ndio ule muhimili wa Young Africans. Wewe uogopi chochote kutoka kwake?
Pacome ni mchezaji mzuri sana, lakini kila zama na nabii wake. Ukiniambia Pacome wa mwaka juzi, yule naweza nikasema yule ni Pacome ambayo naweza nikasema huyu ni mchezaji. Lakini wa mwaka huu hapana. Hapana, uwezo wake umeshuka sana. Wewe unaona hata kwao sasa hivi haimbwi. Anaoimbwa ni yule, yes, yule dogo talent man. Lakini sasa talent man anapambana na nani, atakutana na nani?
Wewe unakubali Okello ni mchezaji hatari?
Of course, mimi ni mtu najua mpira, yani hesabu hivi umekuja kumhoji mtu anayejua mpira. You have to appreciate of what people they are doing. Kwamba huyu bwana nafikiri ni mchezaji, huyu hapana, huyu ni wa kupewa muda, huyu hapa waangalie shughuli nyingine. Ndio maana hata katika usajili wao nilitoa kabisa nani maoni yangu bwana Okello ni mchezaji mzuri, akiaminiwa atacheza vizuri sana tu vizuri, wala sikuwa hata na shaka naye, ila mchezaji ambao niliweka shaka tangu mwanzoni, niliweka shaka na wachezaji wanne, nikawataja Musa Bala Conte, Lassine Kouma, Mamadou Doumbia, wote. Sasa tukawauliza sasa, hao wachezaji amewasajili nani? Akatupiwa zigo kocha, ila yule ambaye ametupia, lakini ndo kivyetu vyetu. Si ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, ni mgumu, lakini ni mchezo ambao mimi naenda kuchukua matokeo. Yaani ule mchezo wa kesho na matokeo haya, Simba amfunge Yanga au Yanga afungwe na Simba, ni matokeo mawili.
Sio Yanga mfunge Simba aondoke na kombe.
Hapana, hilo hapana. Kwa hiyo ni hivyo ndugu. Unajua kwa nini ninakwambia hivyo? Simba ni mwaka jana sikupata kombe lolote. Sawa. Nimeishia mwaka juzi, ambayo mwaka juzi nilichukua hili kombe la Muungano. Kwa hiyo tunataka tuanzie hapa hapa kwenye vile vikombe ambavyo tulivyopoteza. Kwa hiyo hii ndio inakuwa starter ya kwanza. Acha nichukue kombe la kwanza msimu huu.
Mzee wa Saluti, kwa kumalizia sasa, ya chini chini naona wana Simba washaanza kutia mashaka marefa ambao wanaenda kuchezesha mchezo huu, kwamba wanadai kwamba hawa ni mashabiki wa Young Africans.
Yes. Mimi maoni yangu na watu wengi waga ninavyowaambia, Wakati wewe unapokuja kumhoji mtu, wewe ni interviewer, kuna interviewer na interviewee.
Ndio.
Mimi bwana, nina jambo moja ambalo sijui ni udhaifu wangu, sijui ni nini, na kitu kimoja. Yule anayeni interview mimi, interviewer, akiniuliza nasikia watu fulani, mimi hilo uwaga nakuwa sina comment kabisa. Kwa sababu gani? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18, kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, ili mradi asifanye nini? Asivunje tu sheria za nchi. Kwa hiyo mimi huwa nipo tofauti na mtu atayesema nasikia hivi, nasikia hivi. Sasa huyo unaosikia ndo uende ukafanya nini? Ukamuulize. Ila mimi na maoni yangu tu juu ya kitu ambacho mimi ninachokiona. Kitu ambacho mimi ninachokiona kutakuwa mchezo mgumu. Twende tukacheze mpira, kila mmoja atake responsibility yake. Kama ni referee, referee achezeshe kwa kutegemea sheria zile 17, mchezo uwe haki bin haki. Hatutokubali unyonge msimu huu. Tumekuwa wanyonge sana.
Kivipi mmekuwa wanyonge?
Yaani wanyonge kwa kuonewa na mareferees. Matukio zaidi ya 4. Kuna mwaka fulani nadhani wewe ulikuwa mdogo, Hamisi Jocelyn Tambwe alichukua goli lilifungwa kwa mguu sio kwa mkono.
Goli la mkono.
Ila mpira ulipokelewa sasa ule kwa mkono pap, ukasogezwa chini, jamaa akafunga.
Unaona vipi?
Sasa ile pale tunasema na kupeleka kitaalamu shule. Katika mwili wa binadamu kuna homoni 6. Na katika homoni hizo kuna homoni moja inaitwa adrenaline hormone. Ile adrenaline hormone inapelekea matendo ya unafanya jambo ambalo lisilotarajiwa kutokana na hasira, kutokana na maudhi, furaha au mambo kadha wa kadha. Mfano, wewe upo kwenye msitu mkali ukamuona simba. Simba mnyama, sio Simba Sports Club. Kwa hiyo ukimuona ni lazima utafanya nini? Utakimbia. Ukiona nyumba, ile nyumba unaweza ukafanya nini?
Ukaipita.
Ukairuka kabisa yani. Baadaye sasa ukiwa katika hali ya kutulia ndio nimerukaje? Ile ni adrenaline hormone pale imechochea kwamba kufanya vitendo ambavyo visivyotarajia kutokana na hofu, hasira na kadha wa kadha. Na maana mfano huo, ina maana wewe umejenga hofu, simba ananikimbiza. Ina maana hapa inatakiwa ni take responsibility ya kukwepana na simba ili asije aka. Kwa hiyo ile adrenaline hormone imefanya nini? Imefanya kazi yake. Kwa hiyo hata siku ile adrenaline hormone ilipelekea matendo ya hasira pale ambapo unaona kabisa unaonewa tukio hili hapa. Ina maana washabiki wanajawa na hasira, unaona, kutokana na maudhi na mambo mbalimbali ambapo marefa ndio wanakuwa wanayafanya. Lakini katika hiyo adrenaline hormone kuna kitu kinaitwa noradrenaline. Ile noradrenaline ndio ya kushusha. Ndio maana pale ambapo hasira zinapokuwa zimeisha, kila kitu kinakuwa kimeisha, unakuwa unafikiria hivi kweli ni mimi niliyofanya hivi, ni mimi niliyofanya hivi, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na waasa kila mmoja acheze pati yake. Mshabiki, shabikia timu yako uwezavyo. Referee, zingatia sheria hizi 17 bila kuumiza timu ya yeyote. Kiongozi, chukua responsibility yako. Wachezaji, chukua responsibility yenu. Bila shaka tutaona mchezo mzuri. Ndiyo maana namalizia, tunahitaji mchezo wa haki na uwazi, na hata kama timu ikifungwa iseme mimi hii nimefungwa kihalali bila kasoro. Kasoro moja huaga haiwezi, lakini bila matukio yale ya tunasema yanayoendelea, hapana. Sisi kwa hivyo hata mimi sitokubaliana na jambo hilo. Kwa hiyo nimeona nipitishe huko ili kila mmoja achukue responsibility yake ili mchezo uweze kuchezeka kwa amani na